Pongeze na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwamba mabasi haya yanapatikana, yanatoka, tunayapokea ndani ya siku 100 za uongozi wake. Mabasi 140 yalikuwa hayatoshi, na Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo ndo akaweka msukumo na mmeweza kuyapata magari haya mapema ili kuwaongezea nguvu na huduma kwa wananchi. Kwa kiasi kikubwa usafiri wa mwendokasi umekuwa ni wa muhimu sana katika mkoa wetu. Na leo nimetoka Mbagala kukagua miradi mbalimbali, lakini unaona namna ambavyo ujenzi wa miundombinu ya mwendokasi inavyoendelea. Sasa kwa kuwa umesema mko katika mradi huu mmefanya katika hali ya majaribio, naomba majaribio yetu yao yatupe uzoefu mzuri na zile changamoto ndogo ndogo tuziondoe, ili Dar es Salaam inapobadilika kuwa ya mwendo kasi kila kona, basi tuwe na uzoefu mzuri, kwa sababu serikali inaendelea kujenga miundombinu, mabasi yataongezeka. Kwa hiyo mjipange. Serikali sasa imejipanga kumaliza tatizo la mafuriko hapa Jangwani. Kwa hiyo niwahakikishie tunaanza kujenga lile daraja, lakini pili tutaona namna ambavyo tunaweza tukarudisha hali hapa ikawa isiyo ya mafuriko na eneo hili likatumika katika shughuli nyingi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hilo niseme kwamba tayari liko katika utekelezaji na hapa mlipo, ili msiendelee kupata mafuriko, kwa sababu mafuriko mwisho wa yote yanakuja kuharibu magari yenu, yanakuja kuharibu majengo. Kwa hiyo hilo nalo tunaendelea kulifanyia kazi. Ujuzi, maarifa, ufundi na muwe na rasilimali watu wa kutosha wa kuweza sasa kutoa huduma hiyo. Niombe tusijaribishe ajali, tusimjaribu Mungu. Wewe unaambiwa hapa inapita mwendo kasi, alafu unaweka Colgate chini na ndala unafanya biashara hapo. Kwa kweli hilo sio jambo zuri. Barabara za mwendo kasi ziheshimiwe, ni kwa mabasi ya mwendo kasi, alama za barabarani ziheshimiwe.